Wewe Bwana Yesu unajibu, unajibu wewe Bwana Yesu unajibu, unajibu wewe Bwana, unajibu, unajibu wewe Bwana Yesu unajibu, unajibu wewe Bwana Yesu unatenda, unatenda wewe Bwana, unatenda, unatenda wewe Bwana, unatenda, unatenda wewe Bwana, haleluya, unatenda, unatenda wewe Bwana. Bwana Yesu wainua, wainua wewe Bwana, Yesu wainua, wainua wewe Bwana, wainua, wainua wewe Bwana, haleluya, wainua, wainua wewe Bwana. Mungu wetu na Baba yetu Yehova, Mungu ndiye mwaminifu.
Leo itakuwa ni siku ya watu wawili kuvalishana pete ya uchumba kuelekea tukio la tarehe 28 mwezi wa 6, na harusi hiyo kubwa itafanyika katika eneo hili hili. Tukiwa tumepatanua au pabao bado sherehe itafanyika kwa vyovyote vile, hata kukodi maternity, kutengeneza vizuri huko nje, mambo yatakwenda vizuri. Kikubwa tukio hilo liende. Amen. Lakini kuna watu watakuwa wanatamani sana kujua wahusika hawa ni nani. Na sisi mbele za Mungu kila jambo huwa tunapenda kufanya peupe, kwa sababu ni jambo la baraka. Na kabla pia sijaendelea na somo hili, ni vizuri pia nikakushirikisha sasa wahusika wa jambo hili ni nani. Kwa hiyo Mungu anapoanza kwa mwingine, ujue pia hata kwako atafanya, mtumishi wa Mungu. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu hawa ambao pia leo tutakwenda kuwavalisha pete za uchumba. Mimi pia kama baba wa kiroho nimejiridhisha, nimeshiriki pande zote mbili. Upande wa kabinti nilikwenda kushuhudiwa ulipaji wa mali na prosesi zingine zote ambazo ni za muhimu ambazo serikali imetuagiza kuweza kuzifanya zilifanyika. Amen. Amen. Kwa hiyo lakini pia na upande wa familia ya kiumeni tumekuwa na mawasiliano mazuri kabisa.
Amen.
Na Mungu mwache itwe Mungu. Kesho yako huwezi ukaijua. Lakini Mungu ndiye anayejua hatima za watu.
Amen.
Na ndio maana pia nasema hata uwepo wa huduma hii hapa si kwa bahati mbaya.
Amen.
Mungu aliruhusu, alifahamu itabeba majibu kwa watu wa aina gani.
Amen.
Lakini itategemea msingi wa mtu kuamini ukoje.
Amen.
Na kumpenda Mungu.
Amen.
Kumpenda Mungu watu tumetofautiana. Kuna wengine wanamdipu Mungu. Mungu kimdipu anakupigia simu.
Amen.
Lakini ukijinyenyekeza Mungu anafanya.
Amen.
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 Kwa hiyo kisheria zinapokuwa zimeshakamilika taratibu hizi, kwanza nataka tu nikupatie picha juu ya jambo hili. Ndoa ambazo Mungu anazitambua. Kuna ndoa ya kimila. Watu wanapokuwa wamekamilisha taratibu zao wakaoana, hawa watu wakija kanisani kwamba sisi ni mume na mke, hiyo inakubalika. Kinachofanyika wanaombewa baraka. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu kabla hawajamjua Mungu, watu walioana na maisha yakaendelea. Zile ndoa Mungu huwa anazikubali. Na watu wakiokoka wakishakuja kanisani, wakishafundishwa taratibu na mwenendo wote, wanaweza wakaibariki ndoa yao na maisha mengine yakaendelea. Amen. Amen. Lakini pia kuna ndoa za kiserikali. Ndoa za kiserikali pia nazo zina utaratibu wake. Itategemeana mtu mwenyewe Ameamua ndoa yake aifunge kwa jinsi gani. Lakini pia kuna ndoa za kimungu au ndoa za kidini tunaita namna hiyo, ambazo wale wanaofungisha wanaitwa na serikali na kuna leseni wanapewa. Si kila mtu amepewa jukumu la weza kusajili ndoa. Amen. Amen. Sasa kama kanisa, jambo hili au utaratibu huu unapokuwa umekwishakamilika, tunapaswa kutangaza ndani ya wiki 3. Maana yake ni siku 7 7, kila baada ya siku 21. Amen. Amen. Ili kama kuna mtu ana sababu ya kuweza kupinga, kama pepo hajakaa ndani yake, tutaona sababu atakazozitoa.
Amen.
Amen. Amen. Lakini tunafanya hivi kwa sababu ni agizo, lakini pia ni utaratibu wa kimungu. Na ndio maana pia Biblia inatufundisha, inasema zitiini mamlaka zilizoko, kwani zimeamriwa na ni Mungu ameruhusu ziwepo. Amen. Amen. Kwa kabla sasa sijaenda kwenye somo lenyewe linalohusiana na uchumba, nimesema katika somo hili nitagusia maeneo matatu. Katika maeneo matatu haya, moja tutaangalia maana ya uchumba, lakini maana ya pili tutaangalia, je, kwa nini pia hata kanisa nalo limechumbiwa na Yesu Kristo? Lakini katika uchumba huu wa kanisa na Yesu inatakiwa pia sisi tuishije? Lakini jambo la tatu, kutoka uchumba kwenda ndoa. Hali kadhalika pia ni mfano wa kanisa litakapokuwa limemaliza majukumu na kwenda kuishi na Kristo. Sasa ibada hizi tatu zitaambatana kwa pamoja. Kwa hiyo nikuombe wewe utege sikio lako sana kuhakikisha kwamba hiki ninachokiongea ukielewe. Amen. Kwa sababu kuna sehemu unaweza kusema hauhusiki, utahusika tu ili mada Mungu amekuleta hapa. Haijalishi umeolewa au haujaolewa. Lakini eneo hili ni nyeti, tutaangalia Mungu anataka nini kwako mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo kabla sijakwenda huko, watu wana shauku, wanataka kujua kitendawili hiki ni nani huyo.
Amen.
Nami nachelea, najiona kama anakuwa mzito. Sijui kama katibu anaelewa, nisaidie. Naye naona yuko njia panda. Haleluya.
Amen.
Si mwingine ni kijana wangu Tumsifu Afrika Kapalysya. Mbona wengine hawashangilii, kuna nini? Tuntufye Mungu amemtendea muujiza mkubwa.
Amen.
Na nilisema atazidi kuwa gentleman in Jesus Christ.
Amen, amen, amen.
Yesu aliteua vitu vinyonge na vidhaifu ili apate kuaibisha vile vilivyoko.
Amen. Amen, amen.
Mungu wakati jamii ilimuona hafai, Mungu alimuona anafaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na atakwenda kumvisha pete ya uchumba sijui nani huko huko. Haleluya. Si mwingine ni Prisca Lameck Zawadi. Naomba naye. Hiki ndio kitendawili ambacho kimeteguka leo. Hawa wawili wanakwenda kuwa mume na mke siku ya tarehe 28 mwezi wa 6. Mungu alivyounganisha mimi mwenyewe sijui. Tuntufye alikuwa ni bingwa wa kuomba. Akaomba alafu Mungu akamsaidia, mtu wa ubavu wake Mungu akamrejesha. Bwana usicheze na Yesu. Mambo ya Yesu ni ajabu sana. Na kabla sasa sijakwenda huko, ninaomba sasa Tuntufye, una alama gani ya kuweza pia kututhibitishia kwamba huyu bibie sasa leo unamvika rasmi pete ya uchumba? Best man mwanasheria ambaye umetembea naye, unaweza kusimama kumsupport rafiki yako huyu. Ile pete iko wapi? Una alama ya pete. Priska, sogea kidogo hapa. Ehe, wewe simamia. Geukia kule. Ehe. Mwanasheria naomba usimame hapa.
Hebu naomba hiyo pete mpatie mwanasheria ithibitishe. Makofi mengi. Amen. Basi amen. Nadhani pia bila shaka sahihi. Naomba sasa Tuntufye utachukua pete yako mkono wa kushoto, kidole cha mwisho kabisa kuja cha pili, utamvisha mchumba wako pete ya uchumba. Alafu nawe Priska utasimama, utapiga magoti kuonesha. Naomba mpicha hapa mbele ili pia picha zinavyotoka zitoke vizuri. Hapo Dennis, unaweza kunishuhudia umempata pataje huyu mama?
Amina.
Dakika moja. Shika zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli Yesu yupo jamani.
Amen.
Yaani nilikuwa nikiona wameongozana watu wawili, mtu na mchumba wake barabarani, nilikuwa najisikia vibaya sana. Kwa siku moja nikasema hivi, ngoja na mimi nikamlilia huyo Yesu. Nikafunga siku 5 bila kula. Siku 5 nilifunga. Ni masaa 12, lakini masaa 12 ikifika saa 12 nilikuwa nakula. Siku 5 ila huku ukiniona huko barabarani ulikuwa unajua huyu jamaa tu kama kawaida. Ila mimi nikiingia ndani kwangu sasa kule nilikuwa nalia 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 nalia. Siku 5. Miujiza Yesu, Bwana Yesu kanifanyia miujiza kwa kweli. Hii ni miujiza. Ni miujiza kwa kweli. Namshukuru Yesu.
Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Priska, kwa moyo wako kutoka ndani una hiari kuchumbiwa na huyu ndugu kuanza safari mpya ya maisha yatakaanza tarehe 28 mwezi wa 6. Unatamka ndio na kanisa nasikia.
Ndio.
Amen. Basi utapiga magoti, naomba kwa heshima na taazima umvike pete ya uchumba kuanzia sasa. Makofi na vigelegele, mbona sioni jamani? Amen. Haya. Utatamka maneno haya kabla. Weka hivyo. Sema pete hii ni alama. Pete hii ni alama.
Pete hii ni alama
kwa ajili ya safari ya maisha yangu ya ndoa.
Kwa ajili ya safari ya maisha yangu ya ndoa.
Mungu naomba tusaidie.
Mungu naomba tusaidie.
Tunayekutegemea ni wewe.
Tunayekutegemea ni wewe.
Na namkabidhi mke wangu mtarajiwa.
Na namkabidhi mke wangu mtarajiwa Mbele zako Bwana.
mbele zako Bwana. Maisha yetu yakawe ni yenye heri na baraka.
Maisha yetu Yakawe ni yenye heri na baraka.
Ukatusaidie.
Ukatusaidie Kukutegemea Wewe tu Bwana.
kukutegemea. wewe tu Bwana. Nami pia.
Nami pia
nina hiari kwa moyo wangu.
Nina hiari kwa moyo wangu
kuvishwa pete ya uchumba.
Kuvishwa pete ya uchumba Na mke wangu mtarajiwa.
na mke wangu mtarajiwa. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mungu naomba tusaidie.
Mungu naomba tusaidie.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Priska utamvisha pete. Wababa wapigagi magoti. Amemvisha kimya kimya. Anaogopa kusema muujiza mkubwa ambao Mungu amemfanyia.
Chombo hicho.
Yes, hiyo ndio safari.
Chombo hicho.
Ehe. Amen.
Amen.
Haya, mtashikana mikono, nataka niwaombee. Mgeukie kule. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo, kwa ajili ya watoto wako hawa, Priska pamoja na ndugu yangu Tuntufye, ambao leo wamevikana pete ya uchumba kama mwanzo wa safari wa maisha yao mapya kufikia siku ya tarehe 28 mwezi wa 6. Mungu, naomba uwasaidie na walinde katika uchumba huu, chochote kile Bwana kisitokee.
Na kwa kuwa wameamua kwa hiari, nawe ni Mungu uliyesema nao, nao wakalithibitisha jambo hili, nasi pia kama kanisa tumeona. Mungu, kwa niaba ya kanisa lako, kama kuhani wako, ninaomba kwa ajili yao, watie nguvu, walinde na watetee katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa leo nataka tujikumbushe, na kama nilivyoongea, kwa sababu pia kuna wengine ni wazazi, mna watoto ambao ni wa kike, wengine ni wa kiume. Yamkini pengine kupitia mafundisho haya yatakufanya pia wewe kuwa mshauri mzuri katika familia kwa jambo kama hili. Lakini pia mwisho wa siku hata wewe mwenyewe utajifunza, je, ni jinsi gani unapaswa kuishi na Mungu. Amen.
Amen.
Uchumba maana yake ni hatua mbalimbali muhimu zinazopaswa kukamilishwa na wahusika ili kufikia lengo la kuishi pamoja kwa msingi wa kuelewana.
Amen.
Hebu naomba tusome andiko la somo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Nitasoma kuanzia mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Naomba tusikilize vizuri hizi sentensi. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana. Alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwabisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Sikiliza vizuri sentensi hii. Mstari wa 21 umeandikwa hivi: basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Nisikilize vizuri sasa. Nataka tukiangalie kisa hiki cha Yusufu na Mariam. Mariam alipokuwa amechumbiwa na Yusufu, Biblia inabainisha kwamba akaonekana ana ujauzito. Na Yusufu alikuwa ni mtu wa haki mbele za Mungu. Hata sisi tunapokuwa tumemwamini Kristo, tunahesabiwa kuwa na haki kama wana wa Mungu. Sasa Yusufu alipoona mwanamke yule ana ujauzito, kwa jinsi alivyokuwa mtu wa haki, maana yake alikuwa ameyatunza maisha yake katika viwango vya utakatifu. Na akawa anajiuliza, mtu huyu aliyemchumbia leo ameonekana ana ujauzito, ujauzito ambao yeye alishindwa kuwa na majibu. Unaposoma kitabu cha Injili ya Luka na Mathayo zinatofautiana kwenye maelekezo, ingawa lengo lilikuwa ni hilo hilo la kuweza kufunua kuzaliwa kwake Yesu Kristo jinsi kulivyokuwa. Sasa leo hatutakwenda kuangalia huko, nataka tuangalie kwenye hili eneo. Yusufu alipomuona mchumba wake ana ujauzito, aliazimu moyoni kwamba atamwacha kwa siri, ila hakutaka kumwaibisha. Tunajifunza nini katika maisha haya? Nimesema tuangalie hili somo maeneo mawili. Jambo la kwanza tutaangalia uchumba kama uchumba wa kawaida, lakini pia jambo la pili tutakwenda kuangalia namna ambavyo Mungu ametuchumbia sisi na anavyotamani tumalize hatima yetu vizuri katika ulimwengu huu. Tunapokutana kanisani, lengo la Mungu anataka tufundishane namna ya kuweza kutunza viwango vya utakatifu ili mwisho wa siku tukafurahi pamoja naye. Kama ambavyo pia watu wanapochumbiana, hatima yao mwisho wa siku wanakwenda kuwa mume na mke, lakini kuna maisha mengine baada ya mume na mke.
Sasa tutakachokwenda kukiangalia hapa hapo baadaye, aina ya mitazamo ambayo watu wanakuwa nayo, aidha mwanamke au mwanaume anapotaka kuingia katika ndoa. Lakini pia nataka turejee kwa huyu Yusufu. Yusufu jambo lile lilimuumiza moyo, lakini ashukuriwe Mungu, kumbe pia naye Mariam alikuwa amejitunza vizuri. Unaposoma kitabu cha Injili ya Luka inasema malaika Gabriel alipokuwa ametumwa na Mungu kwenda kwa mwanamke mmoja anaitwa Mariam, akamwambia, e mwanamke uliyepata neema kwa Mungu, Bwana ameona vema apitishe kusudi lake kupitia wewe. Na maandiko yanasema kwamba Mariam akamuuliza malaika Gabriel kwamba litakuwaje neno hili hali bado sijamjua mume. Na kitu ambacho tunakiona kwenye maelezo haya ya kitabu cha Injili ya Luka, nimempenda Mariam, hakuangalia kwamba amechumbiwa au hajachumbiwa. Alipoambiwa kwamba Bwana amemteua, anataka kupitisha kusudi kupitia yeye, akamuuliza malaika Gabriel, jambo hili litakuwaje? Nini? Naye alikuwa amekaa vizuri na Mungu, alikuwa ana uhakika wa viwango vya utakatifu aliokuwa nao. Akajua kama ni Yusufu, Mungu ataingilia kati kumsemesha kama Yusufu atakuwa ni mumewe au si mumewe. Sasa kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo, Yusufu ana azimu kutaka kumwasha mchumba wake kwa siri. Ghafla Mungu anamtokea, anamwambia mimba hii haijaja katika utaratibu ambao nyinyi mnaujua, ni Roho Mtakatifu alimjilia mkeo, na kitakacho kwenda kuzaliwa utakiita jina Yesu. Maana yake ni mtu atakaye kwenda kuwaokoa watu na dhambi zao. Haleluya. Kwa hiyo katika maisha ya watu wawili, nisikilize vizuri, hawa watu wanapooana kuna vitu vitakwenda kutokea katika maisha yao. Ndugu upande wa kike, wa kiume, marafiki, jamaa na watu wengine. Uwepo wa watu hawa ukawe baraka, waseme hakika Mungu amemjalia Tuntufye, amepata mwanamke mwenye hofu ya Mungu.
Amen.
Lakini pia upande wa kikeni wakaseme, Mungu tunakushukuru, binti yetu amepata mtu anayekucha wewe. Tunachokiangalia hapa, kumbe tunapokutana kanisani, lengo la Mungu anataka kutufundisha tuwe na hofu ya Mungu katika maisha yetu, ili Mungu afanye mambo mazuri katika maisha yetu. Hakuna hatari kuishi na mtu ambaye hataki kumpokea Yesu. Na ndio maana Tuntufye baada ya Mungu kumwokoa akakonsentrate moja kwa moja kwamba Mungu, ili nisikutende dhambi, ninaomba pia unisaidie nipate na mke ambaye kwangu atakuwa baraka. Anayetoa mke ni Mungu, sio mtu. Kuna wakati unaweza ukamfikiria vibaya mchungaji. Mchungaji anachokifanya yeye atakufundisha wewe kukaa na Mungu ili uyaone majibu kwenye maisha yako. Kama ambavyo Mariam, kama ambavyo Yusufu walikaa vizuri na Mungu, na Mungu tunaona hakuwa na mashaka nao, akajivunia haki ambayo alikuwa ameitia ndani ya wale watu. Kama pia ilivyo hata kwetu sisi leo, tukikaa vizuri na Mungu, maana yake tendo hili la watu wawili kuoana linatupatia picha hata sisi kwamba tukikaa vizuri na Mungu maisha yetu yatakuwa ni mazuri, wapendwa. Haleluya. Kwa hiyo kupitia jambo hili ninaamini kuna mtu fulani kama alikuwa hajaokoka aanze kujishauri katika moyo wake, roho yake ianze kusemezana na Mungu, akubali pia naye kuzaliwa mara ya pili. Na hayo masomo yatatusaidia kuishi katika hali ya kumcha na kumhofu Mungu, ili tutembee vizuri katika ulimwengu ambao Mungu pia ametuweka. Amen. Amen. Hali kadhalika pia hata watu wawili wanapokuwa wamechumbiana, ndio maana pia kuna madarasa ya kukaa nao wao kama wao, si kama ambavyo tumekaa wote kwa pamoja hapa. Tunaanza kueleza kwa nini Mungu anataka wao waoane, lakini pia je, wasipokuwa na hofu ya Mungu ni kitu gani kitatokea? Kwa hiyo hali kadhalika pia ni sawa hata sisi kama kanisa tusipokuwa na hofu ya Mungu, je, hatima yetu itakuwa ni nini katika ulimwengu huu? Kwa hiyo mchana wa leo, mtumishi wa Mungu uliyepata nafasi ya kushiriki ibada hii, kama ulikuwa ni mzito kwenda katika ibada, na Mungu akusaidie moyo wako uanze kufunguka.
Amen, amen.
Jambo la watu kuishi kwa wawili ni furaha mojawapo ambayo Mungu anairuhusu katika maisha. Hali kadhalika pia hata sisi Tutakapokuwa tumefungua mioyo yetu na tumeamua kukaa na Yesu, maana yake Yesu atatufurahisha wapendwa. Yako mambo mengi ambayo Mungu anatuwazia mema. Kwa hiyo kukutanika na kufundishana ni jambo la msingi sana. Lakini pia kumbuka lengo la sisi kukutanika, kama ambavyo pia nimetolea mfano, hawa watu wawili ambao leo wanakwenda kuishi pamoja, wasipokuwa na nafasi ya kujadiliana, wasipokuwa na nafasi ya kuweza kuweka mipango yao ya maisha mbele, wasipokuwa na nafasi ya kuweza kumshirikisha Mungu kwa nini amewaunganisha, jambo hili kwao linaweza likawa ni kitendawili kigumu. Lakini wakifanikiwa kukaa vizuri na Mungu, Mungu atasema nao.
Amina.
Kama ambavyo pia na sisi tunapopata nafasi ya kuja kanisani, Mungu huwa anakuwa na nafasi ya kusema na sisi watu wa Mungu.
Amen.
Amen. Kwa hiyo hebu tuangalie Waefeso sura ya 5 mstari wa 15. Waefeso sura ya 5 mstari 1 15. Anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Kwa hiyo andiko hili linatupa tahadhari ni namna gani tunapaswa kuenenda katika ulimwengu huu. Sasa achilia picha hii ya hawa watu wawili kuoana, lakini nataka turudi sisi katika maisha yetu ya wokovu. Na ndio maana sasa tunaona Paulo mtume anawaambia Waefeso, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Hekima ni elimu maalum ambayo Mungu anaitoa kwa mtu, hata mtu kama hajaenda shule, lakini kuna hekima fulani akipata nafasi ya kumcha Mungu, Mungu ataiachilia ndani yake, na ile hekima itamsaidia kuperform katika ulimwengu huu. Unaposoma Yakobo sura ya 3 mstari wa 2 anasema hivi, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Anasema mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama vile kwa lijamu. Mstari wa 5 umeandikwa hivi, anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makubwa. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. 6 anasema nao ulimi ni moto ule katika ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu. Anasema nao ndio utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto wa jehanamu.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri kwenye pointi namba 1. Amen.
Amen.
Walokole, nimesema takuwa naenda maeneo mawili, mtu uliyechumbiwa na wewe ambaye pia uko ndani ya kanisa. Kuongea ndio kipimo chetu katika jamii.
Amen.
Watu wengi wamepoteza miujiza ya kuolewa, watu wengi wamepoteza kazi, watu wengi wameshindwa kupata nafasi nzuri za kimaisha kwa sababu ya kutokuwa na hekima katika kuongea. Maongezi yanamwakilisha mtu. Sasa unapokuwa umekaa na watu ambao hawamjui Mungu, wewe wanapokuwa wakiongea hadithi za ajabu, unamwakilishaje Mungu katika maongezi hayo? Na ndiyo maana tunaona Yakobo anasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini pia unaweza ukaleta madhara makubwa. Uliyechumbiwa leo, kuna baadhi ya marafiki lazima uachane nao katika jina la Yesu.
Amen.
Uachane nao ambao hawatakuwazia mema katika jambo la baraka unalokwenda kulifanya.
Amen.
Na watakachokuvuta ni kutumia maongezi, na ndani ya maongezi pia kunaweza kuwa kuna mtego. Sasa ninaomba Mungu awasaidie mfike katika kusudi ambalo Mungu amelipanga.
Amen.
Kuna watu wengine ukikaa nao unaweza ukashangaa mtu ameokoka au hajaokoka. Yaani story anazoongea ni za ajabu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yaani mpaka inafika hatua wanasema hivi, hata yule mnasali naye. Sasa hicho kitu wapendwa ni kibaya sana. Kama unaona huwezi kujicontrol kwenye mdomo wako, basi ni bora jitahidi ujitenge, usiwe sana jirani na watu, kwa sababu tunamdhalilisha Yesu.
Amina.
Maongezi yanaweza yakatoa taswira ya jinsi ulivyo.
Kwa sababu kinachomtoka mtu ndicho kilichomjaa. Nimekwisha wahi kutoa mifano. Ukienda kwa wale wazee wanaochezaga bao, ukiangalia umri walionao na mambo wanayofanya, unaweza ukashangaa. Amen.
Amen.
Mungu, mume wako amekusaidia, mume wako Mungu amemsaidia, amekufungulia ofisi. Huyo anayekuja ofisini anaongea nini? Kwenye maongezi mambo mengi yanaweza kuharibika, na shetani amekuwa akitumia mbinu ya aina hiyo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mwanangu Priska, nashukuru Mungu kama una hekima, lakini wengi wamepoteza muujiza sababu ya utakwenda kumwangalia mtu mmoja anaitwa Zakaria. Zakaria na mkewe Elizabeth hawakupata mtoto miaka yao yote ya ujana. Lakini siku moja Zakaria kule imemdondokea kwenda kuhudumu madhabahuni, akatokewa na malaika Gabriel, anamwambia awe Zakaria, Mungu amesikia msiba wako, anakwenda kukupatia mtoto mwanamume. Na huyo mtoto mwanamume jina lake utamuita Yohana. Sasa Zakaria akaanza kuwaza mazingira na umri alionao. Akasema itakuwaje neno hili? Akamwambia sikiliza, ninachokwambia mimi ni mjumbe wa Bwana na ndivyo itakavyokuwa. Sasa alipoona Zakaria haelewi, lakini pia alipoona Zakaria amefurahia jambo lile, akajua Zakaria atakwenda kuharibu muujiza wa mtoto Yohana kuzaliwa. Alichokifanya Mungu akampiga ububu, akawa bubu kwa muda wa miezi 9 mpaka siku anazaliwa Yohana.
Amen.
Kuna watu wengine utaratibu wake hauko hivyo, watumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ninataka kupitia tukio hili tujifunze jinsi ambavyo Mungu anafanya. Kwa hiyo pia kunyamaza ni hekima. Kuna wakati mwingine pia Yesu alikuwa anaulizwa maswali mengi ya mitego na Mafarisayo. Na wakati mwingine pia alikuwa hajibu, alikuwa anaona hakuna sababu ya kupoteza muda kujibizana na watu ambao wamemwekea mitego. Amen. Kwa hiyo maongezi yetu lazima pia tuangalie tuna mwakilishi. Kwa hiyo mwanangu Priska, si kila rafiki, si kila ndugu atakaye kuwazia mema. Zaidi sana Mungu akujalie uwe na hekima kama hekima ulionao sasa, izidi zaidi ya hapo. Moja na yule ambaye Mungu amekuunganisha. Unaweza kumsema vibaya mkeo au mmeo kwa watu, maana yake wewe mwenyewe unajianika, unakuwa uchi. Amen.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa kukosa na dhambi, ni vitu viwili tofauti. Mtu aliyekosa akifundishwa anaweza akarekebishika.
Amen.
Lakini mtu aliyefanya dhambi anakuwa ameasi. Amen.
Amen.
Sasa huko mbele tuongea maneno magumu kidogo, lakini nadhani pia mtaelewa kwa sababu tunataka tukuone watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo mtu uliyepata neema ya kuoa au kuolewa, mtu uliyepata neema ya maisha ya wokovu, jitahidi kuwa na stamina. Biblia inasema sisi tu mawakili na watunza siri za nani? Za Mungu.
Amen.
Mimi baba yako nimekula kiapo cha kutokutoa siri za watu. Kuna vitu vingine hata mke wangu ni shahidi, anaweza asivijue mpaka ninakwenda kaburini, kwa sababu hiyo ni patano na ni agano langu mimi na Mungu. Ananiambia nikivuka mipaka hii hata niache. Amen.
Amen.
Lakini kuna maeneo ambayo naweza nikamshirikisha kulingana na stamina yake jinsi alivyo.
Amen.
Nataka nikuoneshe uzito wa kutokuongeongea vitu ovyo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kama unahitaji, aidha ni kijana unahitaji kuoa, aidha ni binti unahitaji kuolewa, njoo kwenye ratiba za maombi. Tuna maombi Jumanne, tuna maombi kila jioni, tuna ibada Alhamisi, tuna ibada Jumanne. Tutakufundisha namna ya kukaa na Mungu, uongee na Mungu akujibu. Kuna watu wanapitiliza, wanatumia akili za kawaida, asema ngoja nitamfuata labda yamkini pengine Raymond, natoa mfano, nimshirikishe tu dogo na tamani sana yule demu, nataka awe mke wangu. Sasa yeye atabaki na kushangaa, tayari Mungu ameshakusaidia na mke. Atakuwa na nyombe ingawa hata kujibu. Kwa sababu hitaji la kwako wewe.
Amen.
Yesu anasema nataka kukwambia kidogo, hebu jitahidi kukaa vizuri na nani? Na Mungu. Anayetoa vitu ni Mungu, sio mtu. Sio kama kuna mtu amenielewa. Kwa hiyo jitahidi kuwa na stamina ya kuhifadhi mambo yako. Amen.
Amen.
Kwa hiyo maongezi ni kitu cha msingi sana. Tunapokuwa tumekutanika katika jamii, tunaongea nini watu wa Mungu? Amen. Nimesema pia nitatolea mfano kanisani, lakini pia na kwenye uchumba, mtumishi wa Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuntufye. Si kila rafiki atakaye kufaa. Wengine ni mawakala wa kipepo 100%. Kwa sababu wanafahamu kabisa mwanachama wao amechomoka kwenye kile chama. Wajua walivyokuwa wakienda namna hii, wakisema dogo tupe tafu ya kuzindua loki, unatoa Msimbazi. Unapong'ang'ana kwa Yesu hicho kitu afanye, kwa sababu kumbuka shetani anatumia mawakala hao. Hili jambo angalia, Mungu amekuheshimisha kutokana na imani uliyokuwa nayo. Kwa hiyo jitahidi kuwa makini. Watakwambia rafiki yetu Tuntufye, twende mahali fulani, nataka tukaongee na wewe, tuna maongezi na fulani. Lakini maongezi hayatakwenda hivi hivi. Na wanajua kabisa kwamba tayari unaye Mungu. Na kama wakishajua namna watatumia mbinu. Na wewe ukashangaa pengine amekuchukulia soda, kumbe kuna vitu ameweka mle ndani vya ajabu. Si kila mmoja anayefurahia maisha ya wokovu. Na watakwenda mbali zaidi, watakwambia mchungaji, hizo tunakudanganya. Na kudanganya mimi nakuhubiria habari za Yesu. Jamani, si ndivyo mnaposemago?
Amen.
Wanasema nataka tu sadaka hao. Sasa wewe jiulize, kabla hujaja mimi nilikuwa naishi. Haleluya.
Amen.
Huu ni wito ambao Mungu anakuwa ameutoa. Anajua jinsi ya kututunza.
Amen.
Na ndio maana kazi hii sio ajira. Mtu aliyeajiriwa anakuwa ameshaajiriwa na ana mkataba, anajua mwisho wa mwezi atapokea kiasi kadhaa. Lakini huku Yesu anakuburuza vile anavyotaka yeye. Kama ni pagarani, kama ni hapa, atakwambia nafanyaga kazi yangu hapa.
Amen.
Na unakuta mwisho wa siku mtu amestawi, umemfundisha anaendelea vizuri. Alafu nakubali watu wanakuingizia elimu ya ajabu kwamba tumekudanganya, tumekudanganya sisi. Wanyakyusa sema uweke na mahala.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Wanasema uweke na mahala.
Na mahala.
Sasa ujiulize, huyo mtu anakuita kama ndani yake kuna uwakala wa kipepo, anachoitafutia roho yako ni nini? Na ndio maana tunapokutana kanisani utajifunza kuomba namna ambavyo Mungu atakupatia marafiki sahihi.
Amen.
Yaani kuna watu tukienda nao mpaka nyumbani, mpaka ndugu anashangaa. Sasa kwa nini tuwatese wazazi wetu kwa kigezo hicho? Yaani kuna mtu mwingine ukienda naye nyumbani mama anafurahi. Asema naroli huyu ndio mundu nalondaka Tuntufye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini unakuelekea mbele ukwenda kwenye jambo la baraka. Ukifuzu mtihani kuna vitu vingine Mungu atavifanya.
Amen, amen, amen.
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 Kwa hiyo maongezi yanaweza akakupotezea. Dada umeolewa, mtu anakusimamisha. Wadada, niseme nisiseme?
Sema.
Sema ina dada unapendeza mzuri, ndio kichwa kinapaa.
Kinapanda. Naona hamna mwingine kama yeye.
Haleluya.
Amen. Wanakuwa na huruma pasi.
Yaani na kuanzia hapo. Dada, bwana mzuri sana. Wewe ndugu yangu, wewe sio mzuri, wako wazuri.
Amen.
Inakuwa ni mbinu ya adui kukutafuta.
Amen.
Yaani na kuanzia mbali, kama ambavyo pia Ibilisi kupitia nyoka alimwanzia mbali Hawa. Au alijua akiingia kwa mwanaume atashtuka.
Amen.
Akapitia kwa mama akamtamanisha, akamwambia unaona tunda hili lafaa kwa kuliwa, lapendeza kwa macho.
Amen.
Akashawishika. Amen.
Amen.
Wewe umeolewa, mtu anakuomba namba ya simu, anasema dada, nimebarikiwa na jinsi ulivyo. Angalau tu tuwe tunaonana, tunabadilishana mawazo, mawazo aina gani? Kama unaona kwa una kaeli katika upepo. Jamani, simesema nataka tupone.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu ukishaingia katika ndoa, Biblia inasema kwamba imeshakuwa kiumbe kipya, kama ambavyo tunapokuwa tumeongozwa sala ya toba tayari tunakuwa tumekwisha kuingia katika agano jipya.
Kipya. Amen.
Amen. Ukishapata mke full stop, mambo yote ya dunia kwa heri.
Amen.
Yaani kila utakayemuona unamuona kama kasoko fulani, ukimwona mkeo unaona this is the soul wife.
Amen.
Ndivyo ambavyo Mungu anafanyaje? Anataka. Kwa hiyo leo watu wa Mungu nataka niwafundishe mbinu ambazo anazitumia nani? Ibilisi anatumiaga tu maneno. Mtu anaweza akakumendata miezi mitatu minne, anatafuta weakness ulio nayo.
Amen.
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 Tena katika hilo eneo si vijana si watu wazima, kwa sababu kuna mibaba pia leo ni mikware.
Amen.
Ina mambo ya ajabu, unakuta jitu kabisa limeshazeeka, umri wake umeenda.
Amen.
Asema ulichelewa kuolewa, tembeni kwa mimi. Wakati tayari nyumba na mke na wajukuu.
Amen.
Sasa naye mwanamke akisikiza hayo maneno akajiona kama itaza super star, umeisha. Haleluya.
Amen.
Huku mbele tutakwenda kuangalia. Nisikilize. Nisikilize. Yesu aliongea maneno haya. Unajua walokole wanajisahau sana. Wakati mwingine pia tunaweza Amekunja makucha namna atakapoingia ndani anafungua yote.
Makucha
Na wanajuaga waliounganishwa namna hii, wasema atakuwatenganisha ni nini? Ni kifo. Yesu aliongea maneno haya. Alisema mtu aliyeoa au kuolewa kama atakuwa na dhambi ya uasherati, ndoa hiyo ni batili.
Amen.
Watu wanasomaga Biblia upande mmoja. Hilo ni agano baya sana. Mtu umekwisha kuolewa, unatoa agano unapeleka kwa mtu mwingine, maana yake unaingiza dhambi ya uasi. Kuna laana na mikosi itaifuata hiyo nyumba.
Amen.
Na ndio maana siku Mungu pia serikali aliziweka. Anasema tuzitii mamlaka zilizoko. Na ndio maana kama watu wameshindana katika hilo eneo, serikali inaweza ikatengua hiyo ndoa. Mtu akisema tu mwanamke ni mwasherati, ni sababu inayokubalika.
Amen.
Kwa hiyo kama unaona kabisa hauko tayari kuweza kuoa au kuolewa, una tabia ya udume wa kibeberu kama tumbuzi fulani hivi, ni bora mtu aseme bwana, mimi hapana, huko mbele nakokwenda nitafungika, nitakuwa sina uhuru. Hiyo ni ruksa, kwa sababu wewe unakuwa umechagua maisha aina hiyo.
Amen.
Lakini mtu akishaingia katika hilo agano, inakuwa ni mwanzo na mwisho. Haleluya.
Amen.
Mtu aliyekosa ni tofauti na mtu aliyefanya dhambi ya uasi. Kwa hiyo mimi mwenyewe sipendi kabisa mtu ambaye ameolewa afu ana tabia aina hiyo. Wanaume wanaelewa wanachokimaanisha. Na mwanaume akishajua ninaishi na mwanamke ambaye si mwaminifu, ni mzinzi, maana yake yule baba utamzoofisha. Kila mnapoonana usiku atakuwa hana hamu ya kukuona, atakuwa anakuona kama shetani fulani. Kwa sababu kila akikumbuka tu namna ile picha inamjia. Kwa sababu ni mwanadamu huyu, amevaa mwili.
Amen.
Ajikuta ameanza kuchekeshana. Sasa siku ile Mungu alikuwa ameingilia kati, akasema hapana, ni mimi mwenyewe Mungu nimefanyaje? Nimehusika. Sasa fikiria muziki ungekweje? Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen, amen.
Hebu tukimbizane haraka nimalize hili somo kabla ya saa 7.
Amen.
Nilikuwa naongelea pointi ya kuongea. Amen.
Amen.
Mashoga, mwanangu Priska, hata utakapokwenda kuolewa, kuna watu wasemaga Priska huko nyumbani nakujaga kama kakijiji, ni mwiko. Maisha yatakuwa ni wewe na mme wako tu. Haleluya. Pengine kumetokea changamoto enda ya kuumwa, ndio unaweza kumpigia simu mchungaji. Unakuta kuna nyumba wageni hawatoka asubuhi mpaka jioni. Hiyo ni mbaya sana. Pia hata waliookoka ni mbaya sana kuwa na mtindo huo, kwenda kwenye nyumba za watu kwa mtindo huo. Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu wanangu hapa, naamini wote mmepona. Nikisikia mtu anafanya kazi ya ziara kutembelea nyumba moja kwenda nyumba nyingine, huyo mtu tunamtenga haraka sana. Kwa sababu watu wanakuwa hapo kazini, wewe unakwenda kufanya nini huko? Huna kazi za kufanya. Kama una kazi za kufanya njoo tukuombee. Haleluya.
Amen.
Unashangaa umekwenda kumtembelea ghafla mwenzio, unakuta amepumzika na mke wake wameshikana mikono hivi. Sasa tu utasemaga nini?
Nimekuja.
Haleluya.
Amen.
Tuwe na hekima wapendwa.
Amen.
Wala mimi baba yako sina tabia, wanangu ni shahidi.
Amen.
Kutembelea kila wakati kwenye majumba wanangu. Akipiga simu lazima nimuulize vizuri, kuna changamoto gani mwanangu? Haleluya.
Amen.
Kama anakuja najua sasa nakuja kwa staili ipi. Asubuhi, mchana, jioni, hiyo sio njema. Sawa kwa Mungu. Somo hili kwenye kuongea namna ambavyo pia tunapaswa kuwa makini. Misali sura ya 26 mstari wa 22. Misali 26 mstari wa 22. Hii na kuongezea kwenye ile pointi ambayo nilikuwa naizungumzia. Ili andiko limeandikwa hivi. Asema maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushuka pande za ndani za tumbo. Amen. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na maneno maneno mengi, maana yake pia ndani yake kutazaliwa tabia nini? Ya kuchongea chongea vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu atusaidie kama kanisa tusiwe hivyo. Jambo la pili, nidhamu. Nidhamu ni kitu cha msingi sana. Unaposoma Timotheo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili imeandikwa hivi. Kuelekeza namna ya kukaa na kanisa kwa nidhamu. Anasema mzee usimkemee, maana yake kuna wazee ni wasumbufu. Amen.
Amen.
Lakini Mungu anatoa hekima kwa Paulo namna ya kukaa nao. Sasa mtu uliokoka nidhamu ni ya muhimu. Mwanangu Priska, unakwenda kuolewa, lazima pia usome sana mazingira ya mume wako, anapenda nini.
Na anataka upo nyumbani saa ngapi? Unashangaa baba, watu wamekufungulia pale duka, ndio kwanza unafunga kiguu na njia, mara uko Sai, mara sijui uko wapi. Akinipigia simu mimi ndo anaibatilisha. Yaani kabisa nilikuwa nasema hapa tulikosea bwana.
Amen.
Ila anajua kukosea uwezi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kinachokufanya ushindwe kutulia kwenye eneo lako ni nini? Kuna watu wa jinsi hii, utazaniaga kwenye miguu sijui kuna cent bolt, yani hakai sehemu moja.
Amen.
Mungu atusaidie, amen. Kwa nidhamu itakufanya wewe ujitambue iwe ni mtu wa aina gani. Sawa watu wa Mungu.
Amen.
Na mtu mwenye nidhamu atajua pia kuchunga muda. Mtu mwenye nidhamu atajua namna kuweza kuishi na watu. Mtu mwenye nidhamu atajua namna iwe ni nyumbani au mahali unapofanyia kazi. 43 anasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Amen. Nasoma andiko moja kwa ajili ya kuweza kukomboa wakati. Kwa hiyo kanisa, lakini pia nije kwa mtu mume na mke, tunapokuwa
Amen.
Ni jambo la hatari kuishi kwenye Uroma haupo, kwenye Usabato haupo, kwenye Uislamu haupo, kwenye Mashahidi wa Yehova haupo. Yaani umekuwa ni mpagani kwa kwenda mbele. Mabele yako inatisha hiyo.
Inatisha hiyo.
Mabele tena inatisha.
Inatisha hiyo.
Wewe utakuwa ni mtu aina gani ndani yako usikii kabisa hata ile itakuweza kumcha Mungu? Kweli ndosi. Kanisa lazima liwe na hofu ya Mungu. Nimekupeleka mbali, lakini hofu kuu ni ya kumcha nani? Kristo, na kukubali katika moyo kwamba ni Bwana na Mwokozi.
Amen.
Ukiwa na hofu ya Mungu utasababisha Mungu afanye mambo mazuri kwako. Amen.
Amen.
Sasa jambo la pili ambalo nataka tuende tukaliangalia haraka haraka, uchumba hadi ndoa ni ukamilisho wa jambo hili, unahitaji umakini wa hali ya juu sana ili kufikia lengo. Na ukumbuke uchumba unaweza ukavunjika au ukaharibika. Amen.
Amen.
Na uchumba ukivunjika au ukaharibika, hawa watu haipaswi wawe maadui. Ni Mungu alikuwa hajapanga wakae pamoja.
Amen.
Ninajua kuna watu wanakuwa na bidii ya kuchumbia watu watatu wanne. Kanisa mama nikotoka kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa na tabia mbaya sana. Kipindi kile bado mimi nikiwa mchanga mchanga. Amen.
Amen.
Ila siwezi kumtaja jina. Akiona tu binti mzuri amekuja kanisani amemtamani, anaanza kuambia watu ni mchumba wangu.
Amen.
Na alikuwa ni mtu mzima, hivyo hivyo kienda karibia watu watatu. Sasa lengo lilikuwa ni nini? Alikuwa anaeneza zile romance kimwili ili kama kuna kijana anamtaka yule binti asimfikie. Ilikuwa ni roho ya kipepo hiyo.
Amen.
Na ndio maana nimesema uchumba lazima ufuatwe taratibu kamili ambazo zinahitajika. Lakini zipo sababu za msingi ambazo zinaweza zikaharibu. Ila mimi sitegemei watu wakichumbiana katika viwango vinavyotakiwa. Kama rafiki yangu Tuntufye nimeshuhudia. Amen. Nimeshirikishwa mpaka kwenda kulipa mali. Wazazi wake nao binti ninawafahamu na ndugu zake wengine. Tulikwenda huko mbali kabisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zako Tuntufye. Ukiwaangusha kwa moyo walioonesha utapata laana rafiki yangu. Na mimi sitaki laana hiyo ikukute.
Amen.
Walichoma mafuta, mimi ni shahidi. Tumekwenda kwa gari private, tunafahamu gharama yake. Waliacha kazi zao. Mwingine alitoka Dar es Salaam. Ndugu yangu, ninaongea maneno hapa sasa, naongea kama baba.
Amen.
Nataka nikwambie, ukijaribu jambo hili utakuwa umehuzunisha moyo wa Mungu. Wameonyesha upendo wa hali ya juu sana.
Amen.
Na nilikuwa na mashaka mvua ikitukuta tutakwama kule. Ni kilomita nyingi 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 nyingi. Amen.
Amen.
Na wewe Priska, Mungu amekuheshimisha kwenye kile kijiji. Alafu ndugu zako waje wasikie vitu vya ajabu vimetokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanangu, ninaomba mumche Mungu, hofu ya Mungu ikae ndani yenu. Tuntufye, usihuzunishe tena ndugu zako. Kitu walikuwa wamekitupia leo ninakiharibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Moyo walioonesha ni wa upendo, mimi ni shahidi.
Amen.
Kwa naomba wafurahishe ndugu zako. Utakuwa umegusa moyo wa Mungu. Amen. Ilikuwa lazima nikashuhudie ili nijiridhishe nikiwa namwakilisha Mungu, lakini pia ukumbuke kanisa hili limesajiliwa.
Taratibu zote na miongozo yote inayohusu kanuni za kanisa tumeagizwa kuzifuata.
Amina.
Kwa lazima nijiridhishe niwe na vitu vya kuweza kuvisimamia.
Amen.
Kwa kweni makini wanangu katika hilo. Amen. Kwa hiyo uchumba ni kwenda kufikia nini? Lengo. Na Mungu atarajii uchumba uharibike. Kama ambavyo pia kuna watu wanaanzaga vizuri na Yesu, wanachumbiwa, alafu katikati ya safari wanaipenda dunia, wanamwacha Mungu. Unaona mbele za Bwana.
Amen.
Nimekwambia picha ya tukio hili lazima ikujengee hofu ya Mungu ndani yako. Utakaje wewe bila kumcha Mungu? Ni mtu aina gani? Unapokaribishwa katika ibada unakunja sura, utazani una mkosi fulani hivi. Wakati sisi tunataka tukupatanishe wewe na Baba ambaye ni Mungu aliye na majibu kwako. Watu wanaokoka leo, kesho kutwa wamedondoka. Acha mtindo huo, Yesu atakuacha. Kule kwenye kuzindua loki mnakaga masaa mangapi kabla hujamjua Mungu wewe?
Mengi mno.
Haleluya.
Na kucheza tunacheza.
Cheza. Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akuponye. Ndio maana tunajitahidi kabla hata ibada haijaanza, tunakuwekea nyimbo nzuri za Injili, tunakutoa kule ambako zamani ulikuwa umeshazoea. Wanako wasema nani, zile nyimbo mbaya sio naimbeje zile. Kama hata chini, kama tia chini. Unakuta maana yake nini?
Amen.
Haleluya. Ukija hapa tunakuwekea Bwana ni nuru yangu tena uzima wangu. Wanasimama vijana wazuri kina Morris hapo. Anasema ile sabiriwa amefanyaje? Ametimia. Hiyo sasa ni kukuleta, kukujengea picha mbinguni mbinguni. Bado unatuona sisi tunadimba dimba. Unaona kwa Bwana.
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako anza kupenda ibada.
Anza kupenda ibada.
Unashangaa kajitu kamefika kanaangalia muda. Sasa mimi niliyesimama nimekuja toka saa 2 hapa. Mimi naye kuhubiria hapa zinatakiwa nichoke, wewe umekaa kwenye kitu unaweza kusikia uchovu kweli? Inakuja hiyo. Yes, mwambie jirani yako pona.
Pona.
Haleluya.
Amen.
Nakaribia kumaliza somo letu.
Amina, amina.
Usinichukie, nipende tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mathayo 1:19 anasema hivi, naye Yusufu mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Maana yake kuna vitu alivigundua kwenye uchumba, watu wanatazamana. Kwenye uchumba watu wanachunguzana. Amen. Hivyo pia kwa Yesu kuna watu bado Yesu anaendelea kuwatazamia, lakini Mungu anatupenda. Amen. Kwa hiyo jitahidi kwa nafasi hii ambayo Mungu anatupa, jitahidi kuitumia vizuri. Sasa mambo yanaweza kusababisha uchumba ukavunjika au mahusiano yako na Mungu yakaribika. Nataka nikutajie haraka haraka kisha tuende zetu. Jambo la kwanza, marafiki. Sema marafiki. Marafiki wengine wana roho kabisa ya kipepo na ndani yao pia wana roho ya wivu.
Amen.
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 Hiki kitu nakwambia pia kipo. Mimi nimeshuhudia, nimeona. Jina la Bwana libarikiwe. Si tu kwenye mambo ya kuoana, hata kwenye biashara. Unapofanikiwa unadhani watu wanafurahi. Mioyoni mwao wanajisikia nini? Lakini mtu wa Mungu unapoona mtu mwenzio anafanikiwa unazidi kumwombea Mungu asonge mbele. Sasa marafiki, kuna baadhi ya marafiki wana roho hizi ambazo kitabu cha Galatia kinawataja. Galatia 5:20 anasema ibada ya sanamu ni uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Kuna tujitu ni tuzushi. Hivi kuna wengine hapa wameshajua kama Tuntufye amemchumbia Priska. Na watu wanajua pia Priska amechumbiwa na Tuntufye. Tuzushi tupo. Utapeleleza tujue kutoka wapi. Hivi unamfahamu vizuri yule kaka. Usimuone vile. Haleluya.
Akisimama tu akipokea. Lazima tukulagai. Utapotea. Wewe ukisema tutoka hapo.
Haleluya. Yaani tazani mtu anamfahamu kuliko hata mzazi aliyemleta duniani.
Amen.
Ukikutana na mtu anayejua kabisa ndani yake ana pepo.
Amen.
Mungu akishamuokoa mtu, ili maadamu amekanyaga hapa, anakuwa amekwisha kumtakasa. Unaposoma Yohana 17:17 inasema Baba watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Ya kale yote yamepita. Sisi tunamuona Tuntufye mpya ambaye it is a so gentleman na ni liberty na ni mtumishi wa Bwana.
Amen. Amen.
Kwa Mungu amekupa mtumishi wa Bwana. Na wewe pia Tuntufye kuna tujitu tutakuja. Sisi tumeshafahamu. Alikuwa anakaa Mbeya tunamfahamu. Wewe ulikuwa una shida naye?
Haleluya.
Amen.
Ukimuuliza sosi ya kuja Mbeya hata maelezo hana. Kumbe binti hapo alikuwa amekuja na dada yake wakati ameolewa. Dada yake kipindi kimeisha, akaona sasa mambo ni magumu, dada ameolewa, atakaje kwa dada? Si bora nirudi nyumbani.
Amen.
Anasema tulikuwa na mfahamu, alikuwa anakatisha saa inaenda huku. Sasa hata sokoni anashindwa kwenda. Wewe una wazimu.
Amen. Amen.
Una wazimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuna tujitu, Mungu akishaunganisha watu, maisha yao mapya yanaanzia hapo. Ndio maana ya kale yote yanakuwa yamefanyaje?
Amepita.
Yamepita. Sasa Mungu.
Amen.
Kwa kuna baadhi ya marafiki wana tabia hizi, na hizo Biblia imetaja kwamba ni ibada za sanamu. Yaani mchawi anatamani hata sasa hivi ukate moto atumiwe.
Amen.
Yaani mtu ambaye anampenda Mungu atafurahi kwamba Mungu nashukuru rafiki yangu Kristo amepata baba na mama.
Amen.
Mimi nasema nimefurahi kuona Tuntufye amepata bonge kademu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta mtu wewe utakufa kabla ya siku sio zako.
Amen.
Unapofurahia jambo la mwenzio, Mungu anafanya la kwako.
Amen.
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 Mbona mimi nilikaa wakati na msubiri wa kwangu karibia miaka 5.
Amen.
Nikasema Mungu ni mwema. Haleluya.
Amen.
Watu wamjui mke wangu, hebu simama.
Amina.
Simama hapa mama watoto wewe, usione aibu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Majira na wakati alipofika Bwana akanipea wa kwangu.
Amen.
Lakini pia nilifanya kama natutufi, nikasema hebu ngoja nipime ufahamu wa watu ukoje. Watu walikuwa wanaomba usiku na mchana, Baba tupe mama mchungaji.
Amen. Amen. Amen.
Mara ghafla Mungu akaleta mama huyu hapa. Mungu akanipatia hekima, akasema hawa waambie waendelee kuchanga, waendelee kuomba.
Amen.
Na siku ya sherehe akasema mtamfahamu hapa.
Amen. Amen.
Lakini mama kwa hekima akasema hapana, kuna mtu mwingine ni mtu mzima, kwa sababu ni kiongozi wa idara yake, ngoja tumshirikishe kidogo. Sasa uone bahati njema ilikuwa bado wiki moja. Tayari mdomo kaanza kumwasha, namjua. Wewe sisi tumekwambia na anamshirikisha kwamba tumeona ni mtu mzima unayefaa. Akasema mchungaji uchelewa kuniambia.
Amen.
Akasema mimi nimekuletea taarifa. Kwani wewe unajadiliana habari ya mimi kupata mke?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimekuletea taarifa. Nimekuona ni mtu mzima. Tukio litafanyika siku fulani, usimpangie kazi. Mtaanza kujiuliza alikuku.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa unaweza kupata picha, huyu ni mtu mzima anakaribia kupata juku. Sasa vijana kama nyinyi, lakini ashukuriwe Mungu amenipatia mahala ya kutosha.
Amen.
Mungu amenipatia elimu ya kufahamu vitu vingi.
Amen.
Yaani kabla mtu hajafika mbali najua unawaza kitu gani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa.
Amen.
Bwana kushirikisha vitu ambavyo unapaswa kuvielewa.
Amen.
Mama yeye akasema watu wake kilio, akasema mimi mama namjua Mungu ambaye hawa tumemwambia kwamba harusi ni siku fulani, si wasubiri. Sasa tumjue.
Ili waanze pia.
Wewe si nimekwambia subiri. Haleluya.
Amen.
Yesu oye!
Oye.
Jamani, hayo mambo si ni mazuri? Kwa Mungu akutaga umri, hata kama wewe unaona mambo yanakuwa macho hapa, atakwambia tu Mungu atafanya.
Amen.
Kwa sababu swala la watu kuoana ni hapa hapa duniani. Mungu anataka tuenjoy, na hicho ndio cheo cha mwisho.
Amen. Amen.
Yaani ni kitamu kuliko hata kuwa rais.
Amen. Amen.
Eti brother kwenye nyumba sinaeleweka. Hebu niambie Mungu yupo kusema umepata 10,000 unajisikiaje sasa ukitembea? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna marafiki wana roho za jinsi hii. Sitaki ndani ya kanisa nisikie vitu vya aina hiyo. Tukipanga kufanya ibada sasa ya kuchanga machangizo kusapoti sherehe hii, tunatoa kwa moyo. Ukifanya kwa mwenzio na kwa Mungu anafanyaje?
Anafanya.
Anafanya.
Amen.
Roho ya wivu ni mbaya, haitokani na Mungu, ni ya shetani.
Amen.
Mimi nimejifunza vitu vingi pale mahali tunapoishi, lakini siwezi kumtaja mtu fulani. Akiona mama ametoka na style hii, yani anatamani hata kupasuka. Sasa akasema mtu ana shida gani huyu?
Amen.
Mwanzoni wakati mwingine akasema, hey, ila nakuonea huruma mama mchungaji, kila mama mchungaji anatiaga huruma. Mpaka tusadaka mje mpate nini? Yaani watu wana akili mbovu.
Amen.
Hawajui naye mtumikia mimi ni Mungu ambaye amemwajiri Samia.
Amen.
Ambaye anaweza akamtunza kwa njia zingine.
Amen.
Yeye ofisi yake ni kubwa imefichika.
Amen.
Nikamwambia Mungu wataona mziki.
Amen. Amen.
Asante ni shahidi. Leo namuoneje mama mchungaji?
Leo umeona kweli. Anapendeza mama. Na bado.
Haleluya.
Amen.
Katibu oye, hebu nipe tano kidogo.
Dogo naye Mungu amemsaidia mtendea muujiza.
Amen.
Nilimfundisha mwenyewe ndo hapa. Wewe mambo mazuri. Kwa hiyo usifanye mchezo. Nataka nikimbia haraka haraka tumalize hapo.
Amen.
Kwa hiyo roho ya wivu, roho ya adui, roho ya nani, hasira, fitina, faraka, hivi vitu viko. Nimesema tagusia pande mbili, hata kwenye imani, hata mahali unapoabudu. Haleluya.
Amen.
Kama ambavyo pia wanapotongozaga wanawake, hata watakutongoza. Eti ile kanisa ile ndani wewe sio wazi yako. Unataka aje na gani? Kama Yesu alizaliwa kwenye holi ya ng'ombe, wewe.
Kwenye ndope. Alizaliwa kwenye ndope kabisa.
Nakuja unatusumbua tu hapa.
Sasa humu kuna marumaru kabisa.
Haleluya.
Sema kando kando.
Imani inazaliwa, inakuwa, inaishi.
Amen.
Huduma hii jinsi ilivyo sivyo itakavyokuwa. Na ndio maana tunamhubiri Mungu kwa imani, tunaona tunakokwenda.
Amina. Amen.
Wewe unaanzaje na yao ya kwenda kutusumbua? Eti kazi yako haifanani na kukaa pale. Wewe niangalie sasa, je, mimi na wewe?
Amen.
Eti tutu. Hata kama umepiga suti lakini mwendo wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe umeimarika. Hapa Mungu amepamini pana majibu ya watu wote.
Amen.
Na ndio maana Mungu alipompatia Musa fimbo, alijua ile fimbo akipiga lazima itameza na fimbo zingine. Sisi hatuangalii nani alianza mwaka gani lini.
Amen.
Tumepewa fimbo na tumeipiga chini.
Amen.
Lazima kina Tuntufye awe so gentleman.
Amen.
Wewe uliyelaniwa lazima Mungu akutakase. Wewe uliyekataliwa lazima Mungu akuinue.
Amen.
Na ndio maana tunamtumikia Mungu mwenye majibu.
Amen. Amen.
Ukikanyaga hapa brother, lazima utapokea. Kwa sababu mimi nimemwona Mungu kwenye maisha yangu.
Amen.
Mwambie sio dada ndio nenda pale. Mwambie pale ndio kwetu. Na unaingia kwa kujidai.
Amenichagua kuwa hapa kama mimi hapa,
Kuwa hapa. Yes. Hallelujah.
na bado nitainua, halitakuwa hivi.
Na bado. Jina Bwana libarikiwe. Hapa nasema hey, pale mtatoa michango mpaka mchoke.
Yo.
Mungu anatubariki, kwa nini usimpatie Mungu? Hii safari ndio tumeanza, lazima safari je itafika.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nataka nikuongezee mahala.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Natunza muda, nimebakia dakika chache. Niende haraka haraka. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, matukio ya nyuma yaliyotokea. Wanandoa takatizile muda mrefu. Yule mhubiri alikuwa hajamfundisha hekima. Akasema na dada fulani anamtumikia Mungu vizuri pale madhabahuni, atoa ushuhuda. Akasema namshukuru Bwana ameniokoa. Hapa mtaani si mnanijua, nilitembeaga na Mchina mimi, nimewahi kutembea na Mhindi, nimewahi kutembea na Wakinga, wengine wako hapa.
Amen.
Yesu oye! Yule jamaa alikuwa ni msawa. Hivyo anasema uomo. Mhindi ndani. Akaachana kabisa. Akaona kilala atakuwa bwana mtembea ametembea na Mhindi, Mchina, Mwarabu, akaona atateseka nafsini mwake.
Amen.
Akasema uomo. Aliazimu kumwacha kwa siri.
Amen.
Mnapokaa na umezeni kwa mnachunga midomo. Mnaanza kumwelezea kama ilikuwa kopi ilikokuwa, hiyo ndio inaweza kuvunjika. Mimi nakwambia haleluya, lakini Yesu anatupenda.
Amen. Amen. Amen.
Umechumbiwa, unaanza kuelezea stori zako za ajabu ajabu. Wewe Mungu ameshakuokoa, ameshakuwa kiumbe safi, ya kale imepita.
Amen.
Tunaanzia hapo kufungua ukurasa mpya.
Mpya.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Pigie makofi kidogo mchungaji hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Obokile, imekuingia vizuri kweli? Mungu mwema. Haleluya.
Amen.
Yeremia 16:14 nasema hivi, kwa hiyo angalia siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena kama ishivyo Bwana aliwaleta wana wa Israeli toka katika nchi ya Misri. Unaposoma pia Filipi 3:13 nasema, ndugu, sijizanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyatutumilia yaliyo mbele. Kwa Mungu anadili na mambo yako ya leo, yaliyopita kubadilisha huwezi braza.
Amen.
Angaliaga kuishindania imani leo kwamba Mungu nisaidie, siku za nyuma nilikuwa mchafu, leo umenipa neema Bwana, nitie nguvu.
Amen. Amen.
Tunatutumilia yaliyoko mbele.
Amen.
Usiwe bingwa kuleta tu stori tu ajabu, utapoteza muujiza wako.
Amen.
Ndio maana Yeremia anasema kama Bwana aishivyo, hamtaelezea tena mambo mabaya ya Misri, bali mtamtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyafanya sasa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu katika maisha ya wokovu miaka 26 nimemwona Bwana akinitetea, na ndivyo hata kwako itakavyokuwa.
Amen.
Kwa hiyo wewe ulioolewa, Na wewe ambaye umeokoka, kuwa makini. Shetani anaweza akatumia picha ya mambo ya nyuma kutaka kukuvuta namna hii urejee kule ulikokuwa. Kuna mtu anaitwa Dema, kwa sababu ya kuupenda ulimwengu wa sasa akaachana na Paulo akarudi nyuma. Utakumbuka kule nilikuwa napewa ofa ya kunywa bia. Utakumbuka kule nilikuwa nawatongoza na watata 10.
Amen.
Utaanza kuanza ile picha cha kujia. Lazima ukatae mawazo hayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiyaingiza itakuwa ni ibada ya sanamu, itakurejesha nyuma na itakuvuta. Chanzo cha uharibifu kinaanza katika ulimwengu wa fikra.
Amen.
Unawaza nini ukiwa peke yako wewe? Muulize wewe, unawaza nini ukiwa peke yako?
Mwaza Yesu tu.
Haleluya.
Amen.
Jitahidi ndani yako, weka mambo vizuri ya Mungu.
Amen.
Amen. Kwa hiyo jambo la tatu, kiburi. Na nakwenda kumaliza hapo. Mithali 16:5 inasema kila mwenye moyo kiburi ni chukizo kwa Bwana. Hapa tutajifunza na kuangalia kwa mapana zaidi jinsi ambavyo tunaweza kupata madhara makubwa sababu ya upuuziaji. Kiburi kinaanziaga hapa. Wote si tumesikia habari ya shetani. Alikuwa anaitwa Lucifer, si ndio? Alikuwa ni kiongozi wa sifa hapa mbinguni.
Amen.
Akawa anasifiwa na malaika wote. Na akajiona yeye ndiye yeye.
Kila kitu. Amen.
Akasema sasa nitapindua kiti cha Mungu. Yeye atakuwa chini, Mungu atakuwa juu. Na Mungu alipouona moyo wake akamtoa haraka mbinguni akamtupa duniani. Kiburi kinaweza kikasababisha ukachomoka kwenye ndoa yako.
Amen.
Na sosi ya kiburi inaanziaga hapa. Mtu mwenye kiburi pia manake vinaendana na sifa. Wewe unayependa kusifiwa sifiwa, kuna siku utachomoka huko. Sisi tukishakuwa katika Bwana, kila kitu kinachofanyika Mungu anataka tumtukuze yeye.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atasema hivi, wewe ndio hadhi ya kuolewa na yule. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Nakwambia 100,000 kwa ajili ya vocha tu nitafute. Naanza kuwaza moyoni kwamba nimesifiwa hii laki tu kwa ajili ya vocha.
Sasa nikiingia ndio itakuwa balaa.
Je, nikiingia? Haleluya. Haleluya. Kwenye maisha kuna kupata, kuna kukosa. Kila mtu unayemwona duniani nyakati mbili anazipitia.
Amen.
Kwa Mungu ametuleta hapa, anataka tuwe safi.
Amen.
Amen. Kwa hiyo shetani asikutoe katika hilo eneo. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Vashti. Huyu alikuwa ni malkia na alikuwa pia ni mke wa mfalme Asuero. Maandiko yasema Asuero alipokuwa anafanya sherehe na mke wake pia naye alikuwa anafanya sherehe kwenye jumba la kifalme. Baadaye akasema, naomba mniletee mke wangu watu wamuone uzuri alionao. Yule mama alivyosifiwa uzuri, yani itamwaibisha mfalme. Watu wenye kujua alama ya nyakati wakasema, mfalme, piga chini mwanamke wafai, kwa sababu tayari imekwisha fahamika katika ulimwengu mzima wa Uajemi. Ndipo akapatikanika mwanamke mmoja anaitwa Esther. Esther manake ni mwanamke aliyekuwa na kibali.
Amen.
Alilelewa na mtu anaitwa Mordekai. Yeye alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini Mordekai aliona mbele huyu mama atakwenda kuwa nani.
Amen.
Akamwambia, sikiliza mwanangu, Mungu amekuweka kwa ajili ya kulisaidia taifa la Israeli.
Amen.
Kiburi ni kitu kibaya sana.
Amen.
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 Unaweza ukapenda kusifiwa, lakini wale wanaokusifu wanaongea maneno haya. Ukigeuka nyuma wanasema anapenda sifa yule, simuone hivyo, hajakumaliza.
Amen. Amekumaliza kabisa.
Eh?
Amina pastor.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna siku moja anakuja kanisani pale mbele, kutana na vijana fulani walikuwa wamezindua roki. Sasa wakaja kama kakundi, wakadondoka chini, wakasema, Pastor, tunakukubali wewe, it is a so big hata kwenye redio nilikuwa nakusikia. Mwingine akasema, mshikaji wangu leta kitambaa tumfute viatu pastor.
Amen.
Kile mchizi, lakini hatujana una Msimbazi hapo. Akasema sasa kama ndio mpenda sifa, 10,000 sikana shilingi 20,000. Takapoondoka nyuma, atakapokaa kwenye vikao sema, oh, kuna bigi huko na msifu tu na mtoa Msimba.
Amemtoa Msimbazi tayari.
Kaambia nyesheni uli wenu.
Amen.
Wanaongea wale waone, yaani mtazani kama cherehani. Akibanuka anakuja, akibanuka anakuja huku.
Na wewe kichwa.
Kichwa kinapanda. Haleluya.
Amen.
Kinapanda kichwa. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akatoa malkia mwingine. Asuero anasimama badala ya picha ya Mungu, mtumishi wa Mungu. Mungu atusaidie, tuwe makini sana kwenye hayo. Amen.
Amen.
Unaweza ukasema nimeongea maneno mengi, ngoja nisome maandiko yanapokwenda kumalizia.
Amen.
Mwambie jirani yako usitoke, mchungaji anakwenda kumaliza.
Usichoke, mchungaji anaenda kumaliza.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie katika mambo yanayoweza kusababisha ndoa ikavunjika. Nimetaja la kwanza marafiki, la pili matukio ya siku ya nyuma, Lakini jambo la tatu, kiburi.
Amen.
Tumwangalie mwanamke, nataka twende tukamalize. Mfano mwanamke alikuwa akiitwa nani? Vashti. Unaposoma Esther sura ya kwanza mstari wa 10 na 12, naomba nisome haraka haraka. Anasema tena Vashti malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Asuero. Anasema hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa, moyo wake ukawa umefurahi kwa divai, aliwaamuru Memuhani, Bedhasa, Hebroni, Begata na Bagata na Zesari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Asuero. 11 anasema wamlete malkia mbele. Anasema wamlete malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme ili awaonyeshe watu malkia uzuri wake. Anasema maana alikuwa ni mzuri wa uso, bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. 13 anasema basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya kujua nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa watu wote waliokuwa wanajua sheria na hukumu. Amen. Mfalme alifurahi, amefanya sherehe kubwa. Wamama wako kule, akasema nataka wageni na maalikwa kutoka mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali wauone uzuri wa mke wangu. Aliposikia vile mama akagoma. Maandiko yasema kwamba wale wenye kujua alama ya nyakati amemwaibisha mfalme ambao watu wanamheshimu. Tafsiri yake, wakati mwingine mme wako jinsi unavyomwona, ukishakaa naye unaweza ukamwona ni mtu wa kawaida, ukaanza kumdharau tofauti na anavyoona huko nje.
Amen. Amen hapa.
Kwa sababu unalala naye, unaamka naye, unaweza ukasahau kitu ambacho Mungu ametia ndani yake.
Amen.
Na hapa ndipo ambapo wengi wanapoteaga.
Amen.
Kwa hiyo tunaona sifa hapa ilikuwa ni nini? Ni uzuri. Amen.
Amen.
Ukiona watu wanakusifia dada wewe ni mzuri, hey, hata tembea yako, lazima ujiulize mara mbili, kinachotafutwa sio ule uzuri, wanataka kukuharibia.
Amen.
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 Hata mwenye sheria amekubaliana na mimi. Eti mwanasheria. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunakwenda kumaliza. Mungu atusaidie. Priska, watu watasema wewe ni binti mzuri, kapotable. Umeamwaje kwenda kwa ile libaba lile liko hivi? Huyu si mbaba, ni bwana mdogo sana. Yaani ni wakati namuona mbele yake, sina chini mdogo wangu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamejaliwa neema na mili. Tuko pamoja?
Amen.
Wasema ustahili sio hadhi yako. Sasa watu waulize, unakutana hatuna mbele wala hatuna nyuma, wewe hadhi yako iko wapi? Unakuta anatoa tu swali ambazo hazina ajabu. Washindao kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Kwa hiyo mfalme akaghadhibika. Kiburi ndio kilimwondoa nani? Kwa hiyo ndoa, nisikilize. Mimi sipo kwenye zile za kiroho sana. Maandiko yanasema vitu vitatu vinaweza vikaharibu nini?
Ndoa.
Ndoa. Tukajithibitisha kajitu kameolewa, alafu kamekuwa ni kama mahuruma. Hiyo ndoa mnaiandikia, na hata nikiitwa kwenda kutoa ushahidi kule mahakamani, nasema kabisa nimejiridhisha huyu mwanamke ndoa tulifungisha, lakini amekuwa heshimu ndoa yake. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema kwamba ndoa na iheshimiwe na malazi yawe safi. Maana yake ni kwamba unapotunza heshima ya utakatifu unamheshimisha mume wako.
Amen.
Unashangaa kuna tujitu tuna huruma, yaani kichwa tu kidogo amekusemesha, ila sio sisi eti.
Amen.
Haleluya. Nataka Mungu muishi katika viwango vya utakatifu ili Mungu afanyeje?
Amen. Amen.
Aonekane. Hiyo ndio inakuwa ni batili. Yesu alisema mtu hata mwache ya mwasherati. Mwasherati ni mtu ambaye ameolewa. Furumu huko afu utakutana na Yesu.
Amen. Kwamba Amoni wangu, Asalie wangu, Amene wangu.
Haleluya. Vyombo vya mdomo naye wako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ninaomba Mungu awasaidie wanangu, tuwe makini katika ile eneo. Nini? Hapa nataka tutunze viwango vya utakatifu.
Amen.
Kama ambavyo kanisa lisipokuwa na viwango vya utakatifu halitamuona Mungu.
Amen.
Leo watu wanapenda tukwambiwa pokea, nimekuombea magari pokea, lakini hawakemei utakatifu.
Amen.
Unakuta ni kadada lakini pia ni nyumba ndogo kwa mtu, watapokeje? Alafu manabii wa uongo akikucheki namna hii, alafu anakuwa na mabodyguard, wanajua namna kweli kucheza na saikolojia ya watu. Kitembea namna hii, wewe nimekupona dada. Sasa ndio mtumishi wa Bwana. Unajua kabisa huku una kitu ambacho kimekuwekea giza. Lakini mtu anayekupenda atasema acha dhambi.
Amen.
Toka hapo, sio pako.
Amen.
Nataka tukuombea upate mume wa kwako. Tukiomba baraka ndio zitakuja.
Amen.
Akifikiria anachuna alafu na nani? Hiyo iko hivyo, mtu wa Mungu, hizo ni laana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nakwenda kuhitimisha. Tahadhari unapoingia katika ndoa.
Kuna mambo ambayo pia lazima uweze kuielewa. Amen.
Amen.
Ndio nakwenda kumaliza hivyo.
Amen.
Yako mambo matatu, nisikilize vizuri sana. Unapoingia katika ndoa, haya mambo lazima uyafahamu. Jambo la kwanza, namna ya kuisimamia ndoa, kwani ndio chanzo cha mafanikio. Watu wawili wakioana, wakiishi vizuri, wakajali viwango vya utakatifu. Yaani hiyo nyumba, hawa watu hata kama wakianza kulala chini, ili maadamu wameelewana, wamependana kutoka moyoni, hawa watu lazima watatajirika.
Amen, amen.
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 Viwango vya utakatifu ndio kitu ambacho Mungu anakijali. Mungu anaweza kaamuru nini? Baraka. Lakini jambo la pili, ndoa haimalizi matatizo. Hapa kunakuwa na aina mbili za mitazamo. Kuna mtu anafikiria tu nikiingia kwenye ndoa matatizo yangu yote yameisha. Najua wanaume ndio ATM, si ndio aishagi?
Amen.
Ni mgodi, si ndio? Eh? Haleluya.
Amen.
Nitazame, nataka tumalizie jamani.
Amen.
Mitazamo ya aina mbili. Watu wawili wanapokwenda kuishi pamoja, maana yake mnakwenda kuanza maisha kwa pamoja. Kinachopatikanika ndicho ambacho Mungu atawapa.
Amen.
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 Ukiingia tu kusema shida zangu zote zimeisha, nitajengewa gorofa, nitanunuliwa magari kama wenzangu, wewe hufai kuwa mke. Hivyo vitu basi kabla hujaolewa uvitafute mwenyewe.
Amen. Tuone kama kweli umebarikiwa.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Na wale mlioko katika ndoa msiwasumbue waume zenu. Anapokuja akakwambia mama huku hakueleweki, umuelewe. Kwa sababu aliyetoa riziki ni Mungu. Mimi nimefungua duka pale, wateja wajaja, nimekuja jioni mikono mitupu.
Ananiona mzembe.
Wanaume wenzio waone. Hiyo ni kauli mbaya. Nyinyi wanawake huwa usemi mfute.
Kwa nini hujauza? Kwa nini hujauza?
Wanaume wenzio wapi ambao waone? Wewe unawajua hao, basi baki huko. Wakuhudumia hao. Haleluya.
Amen.
Nataka tutengeneze kanisa ambalo litakuwa so strong, watu wanaojitambua. Mungu ndiye aliyetoa baraka. Kuna wakati Mungu anaweza asimpatie mume wako riziki, anataka akupime wewe, je, una akili sawa sawa? Kwa mwanamke aliyefundishwa, anayemjua Mungu, baba akienda kazini unapiga magoti kimya kimya, unaanza kumwombea Mungu, mtangulie mume wangu afanikiwe.
Amen.
Utashangaa baba jioni mgeni kitema amekuja na kuku tatu zinapiga kelele. Sema wewe Bwana Mungu amefanya.
Wewe umeleta zote, zote za kwako.
Nasema bado huku kuna pochi imesalio linasoma.
Amen.
Mkija ibadani inua mikono tumwabudu Bwana. Wastahili sifa za moyo wangu.
Amen.
Mama umepiga tukuku, umevaa nguo nzuri, baba salio linasoma.
Amina.
Alo, roho anashuka vizuri kabisa.
Amen. Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Naenda kumaliza watu wa Mungu.
Amina.
Amen. Kwa ndoa imalizi changamoto zipo.
Matatizo.
Na ndio watu wasemaga kwamba hey, nilianzaje kuelewa na fulani, kumbe ndivyo ilivyo. Wewe ukiona tu kwa ni kumchomoka, nenda kwa sehemu nyingine.
Wewe umechangia nini kwanza? Nimekuleta kweli humu. Wewe kitu gani ambacho unachangia?
Haleluya. Matatizo mpaka Yesu anarudi hata kuja kuisha.
Amina.
Wewe waulize kwa nini viongozi wanang'ang'aniaga kutoka madarakani. Ndio utakapojua. Haleluya.
Amen.
Nasema no reform, mwingine anasema tutatiki. Haleluya wapendwa.
Amen.
Wapendwa, haleluya.
Amina.
Wewe uliolewa usimsumbue mume wako. Siku hazifanani, amen.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yenu nimeelewa. Nikisema leo mgodi umegoma mama, wiki nzima utakula mboga za majani, tofauti na mama akisema wewe, yaani mimi unalisha mboga za majani, nimekuwa sungura mimi. Jumatatu, Jumanne.
Yaani ufikiri kabisa.
Zikija kuku mbona usemi? Naenda kumalizia jambo la mwisho. Nisikilize jambo la mwisho.
Amen.
Ndoa haileti matatizo, bali ni chombo cha kurekebisha tabia.
Amina.
Nyinyi mnapokutana, kila mmoja alielewa tofauti.
Amen.
Kama ambavyo tunapokuja kwa Mungu anatuchonga.
Amen.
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 Hapa kuna wengine alikuwa anapiga kufuli vibaya sana, watu 10 alikuwa anadondosha chini.
Amen.
Akija hapo anaambia sasa tupigane hivyo, unakuwa unaomba unapiga katika ulimwengu.
Halo.
Kwa hiyo kunakuwa na tabia nyingi za ajabu ajabu. Mungu anafanyaje? Kwa kanisa linatutengeneza. Wakisema tutufike, wanasema mimi ndio mchungaji nimepewa dhamana. Alipo leo sivyo atakapokuwa kesho. Anayetengeneza watu ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ndoa, kuna watu wana msemo wa kipepo. Wasemaga kuna mwingine anakaa kwenye ndoa anasema ni jehanamu.
Ushindwe, ndoa sio jehanamu, ndoa ni paradiso ndogo katika ulimwengu huu.
Amen.
Hasa ukipata mtu ambaye unamlove, unasema I love so much my wife.
Amen. Amen, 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 amen.
Kinywa maji na kuona kwenye glasi.
Amen, amen.
Yaani ni wewe tu.
Amen.
Haleluya. Hicho ndio chao cha mwisho.
Amen.
Alafu mama pia mume wako amekuja kutoka kazini. Kimcheki unajua kule amepata mastresi, wamemzushia mambo mengi.
Amen. Amen.
Akija ndani akiwa unamfariji, unaambia mume wangu nilikumisi sana. Hebu niambie habari za huko.
Amen.
Akikusimulia kwa unamtuliza. Unasema mimi ndio mkeo, hakuna mtu mwingine anayekupenda kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu.
Mimi ndo nazijua shida zako.
Yaani kesho utakuwa safi my wife, mume wangu.
Amen.
Baba akinyanyuka hapo, akienda kesho kazini, we unatema akili kwa imepona.
Amen. Amen.
Akianza kutafuta riziki anatumia akili hali ya juu.
Amen.
Anajua nyumbani kuna mtu ananitia moyo, ananipenda kutoka kwenye kilindi cha moyo.
Amen. Amen, amen, amen.
Anasema baba Kiara ulinipa baba, nilichelewa wapi kwa ajili ya mtu huyu?
Amen. Amen. Amen.
Anaona nyumbani ni patamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ikifika jioni anaogopa kabisa, niende nyumbani au nisiende?
Ngoja nikate kiu kwanza. Ili niende pale nisije nikasikiliza kazi. Sababu itakuwa niende pia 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 pia.
Haleluya. Kwa hiyo wanaosema chombo ni jehanamu, huyo mtu mtazame vizuri.
Amen.
Wakati wanasema ndoa ni jehanamu, kuna watu wanaenjoy. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni maneno ya kipepo hayo. Nasi pia kama kanisa tumeposwa, kumbuka tumeposwa na Bwana Yesu.
Amen.
Hivyo jambo la muhimu ni kutunza viwango vya utakatifu ili siku moja tukaishi na Bwana wetu Yesu Kristo, kama ambavyo mume na mke wanakwenda kuishi pamoja.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Andiko la mwisho mchana wa leo, kisha tutasimama kuomba. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 15 19 anasema kuwapi kujiita heri, maana ninawashuhudia kwamba kama ingeliwezekana mngeling'oa macho yenu mkanipa mimi. Je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia iliyo kweli? Hao wana shauku nanyi, lakini si kwa njia nzuri, bali wanataka kuwatoa nje, ili kwamba ninyi muonee shauku wao. Shauku. 18 asema navyo ni vizuri kuonewa shauku katika neno jema siku zote, wala si wakati niwapo mimi pamoja nanyi tu. Mstari wa mwisho anasema vitoto vyangu ambao kwamba ninawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani ya mioyo yenu. Kwa hiyo mtume anasema kujisifu kwenu kwake.
Amen.
Anasema hao wanawatafuta, wanawaonea shauku. Unapokuja katika ibada, kuna watu mioyo inalipuka namna hii, watamani kugandisha usije katika ibada. Anasema ni kweli wanaonea shauku, si katika nia njema, lakini mwishoni anasema yeye alituposea sisi Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu, Kristo aumbike hata tuweze kumwona Bwana. Simama mahali ulipo.
Amen. Amen.